Dunia ina mambo mengi ya ajabu, na lile unalolijua wewe, kuna upande mwingine wa dunia wanaweza kaa hawalijui kabisa, na kama wanalijua basi wanalijua kwa juu juu. Sasa nataka nikuletee hili swala ambalo limetokea huko Brazili. E bwana, mimi mwenyewe limeniacha mdomo wazi, nikasema wacha nishirikiane au niwashirikishe na wadau wangu, lakini kushirikiana kwangu mimi na wewe ni kupitia kwenye comment. Nipe comment, unaonaje hili swala nilokuletea hapa? Je, liko sawa au liko sawa kwa mila zetu za Kiafrika? Sasa swala lenyewe ni hili hapa. Mwanadada Cris Galela kutokea Brazili akiwa na umri wa miaka 33 amejioa ye mwenyewe, yani ameamua kufunga ndoa na ye mwenyewe. Hii imekaa vipi? Sasa unaambiwa Cris Galela mwenye miaka 33 aliweza kuchumbiwa na mwanaume mwenye asili ya Kiarabu na alitoa kiasi cha bilioni 1 ya Kitanzania kama mahali kwa ajili ya kumwoa Cris Galela. Lakini Galela alikataa na kusema hawezi kuolewa na huyo mwanaume, na akachukua maamuzi kujioa ye mwenyewe. Alikataa bilioni 1 za Kitanzania kutoka kwa mwanaume huyo mwenye asili ya Kiarabu, na akasema siwezi kuchukua kabisa hizo mahari. Na baada ya hapo mwezi Septemba akafunga ndoa, na hiyo ndoa alifunga ndoa na ye mwenyewe. Yani tumezoea kuona unafunga ndoa mwanamke na mwanaume, lakini yeye aliamua mwanamke kumuoa mwanamke mwenzake ambaye ni yeye mwenyewe, na sio bora hata mwanamke mwingine, ni yeye mwenyewe, na maana anafunga ndoa na nafsi yake yeye mwenyewe. Hii imekaa vipi? Tupia comment hapo, turuke na wadau wangu wa Msasa Media. Lakini ukiachana hivyo, pia ameweza kuolewa sasa na mwanaume mwingine baada ya kupita miezi kadhaa baada ya yeye kufunga ndoa yeye mwenyewe na yeye mwenyewe. Lakini akumbuka alikataa mahari ya zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania na akaamua kujioa mwenyewe kutoka kwa huyo mwanaume mwenye asili ya Kiarabu. Sijui tatizo lilikuwa ni nini, lakini hawajaelezea zaidi tatizo ni nini, lakini watu wameshangazwa na maamuzi ya yeye mwenyewe kujioa mwenyewe. Sasa wewe mdau wa Msasa, unaweza ukajioa mwenyewe na unaweza ukakataa zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Naposema bilioni 1 na hesabu milioni moja moja mpaka zifike 1000. Tumezoea hapa Tanzania mtu anaweza kaolewa kwa mali ya kiasi cha milioni 1, milioni 3, lakini huyu yeye bilioni 1 kazikataa. Hii ni hatari kweli kweli. Kama mdau wa Msasa, fanya kama unatupia comment yako. Unaonaje hili swala limekaa vipi? Je, ungekuwa wewe ungemwambia nini huyu mwanadada kwa maamuzi aliyoweza kuyafanya? Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe na unapita kwenye social media zetu, tunapatikana kama Msasa Online na website yetu ni www.msasaonline.co. Nasema Msasa kisasa zaidi.